Kwenye azimi hapa.
连接
Asema hapa zamani za kale palikuwa na ukuta na geti kubwa lililotenganisha ulimwengu wa binadamu na ulimwengu wa mapepo. Basi ulimwengu wa mapepo ukawa umeingia, lile geti likawa limefunguka, mapepo akaanza kuingia kutesa watu duniani.
地之力，
Lakini katika ulimwengu wa binadamu palikuwa na mtu mmoja anaitwa Insert Emblem. Huyu bwana alitoa nguvu zake zote akafunga ukuta ule na akafunga geti lile, milango yote kwa ile mapepo na majini yasirudi tena kutesa watu duniani.
所以冲破封印，
Mtu huyu alipofunga mlango ule, basi naye akapoteza maisha pale pale.
无愁。
Alimuita Insert Emblem. Baada ya kuwafungia mapepo hao, miaka ikapita mingi, wale mapepo waliofungiwa baada ya miaka kupita wakafungua lile geti na wakarudi tena duniani mmoja baada ya mwingine. Sasa kila mtu duniani anahangaika kutafuta mtu wa kwenda kufunga na kuwafungia mapepo haya tena, hawajui anapatikana wapi. Hebu tuingie katika uwanja mmoja mkubwa kabisa ambao ni kundi kubwa la kuchezesha kamari mzee. Huu ni uwanja mmoja mkubwa, kuna mtu mmoja anajiandaa hapa. Huu ni uwanja wa watu wanachezesha kamari, kamari zinapigwa hapa na pale. Sehemu ambayo watu wengi wanachezesha kamari ambapo wanafanya yani kubeti na vitu mbalimbali. Kuna mechi kubwa inakwenda kuonyeshwa hapa leo. Kuna kijana mmoja anakwenda kuingia ulingoni kupigana. Kwa kila mtu alikuwa analipia ulingo wenyewe ndio huu hapa. Kila mtu alikuwa analipa mawe 100 anaingia ndani kwa mawe 100. Ukilipa mawe 100 unaingia. Msimamizi wa uwanja mwenyewe huyu hapa, wanamuita Leili. Huyu bwana mzee jitu kubwa namna hii. Ah! Na mtu alipigwa bonge la buti mzee mzima. Mechi ilikuwa inaendelea bwana. Hebu tuone mechi hapa mzee. Na mtu anafanya maafa makubwa mzee hapa. Ndio kwanza picha imeanza mzee mzima. Kuna mtu na mdogo wake yuko hapa. Huyu kijana anaitwa Lingdong, yuko na mdogo wake anaitwa Kintan. Watu wako mpe kitu huyo. Kaka kujitahidi kaka. Kila alipokuwa akijaribu alikuwa anaishia kula kibano tu. Watu wanajichanga pesa mawe fulani ya thamani mzee. Kulikuwa mna hela miaka hiyo, basi mawe ya thamani ndio alikuwa yanatumika. Wanaita Yin Yang Stone. Doa akaona amepigwa kama amekasirika sana. Hii jamani likubwa afu inampiga na huenda akapoteza mechi akose pesa. Sasa huyu dogo anamuita Lindong, kwao ni maskini kabisa. Yaani hapa anapigana apate pesa. Kaka jitahidi. Jamaa la nguvu sasa, jitu analopigana ni mtu likubwa. Yaani mtu anapigana ni mtu mkubwa sana mwenye uwezo kumliko yeye. Kwa kaa hana njia yote inabidi apigane, na pia ni maskini sana kwa baba yake alikuwa anaumwa. Kwa alikuwa anatafuta pesa kwa ajili ya baba yake akamtibu, maana baba yake ni mgonjwa. Alikuwa ameingia ulingoni kwa anapigana, watu wanaweka beti za pesa, kufa ni kawaida katika uwanja huu. Watu wanalipa pesa wasimpigana, ukikufa basi haiwahusu watu wengine, inakuwa ni juu yako mwenyewe. Mama kaka jitahidi. Binti maskini mdogo wake anapanda pale juu anamtia moyo. Kaka jitahidi. Jamaa ili zito likubwa lina nguvu mzee mzima. Kila kitesti lakini ngoma wapi? Kitesti ni kupigwa yeye tu. Akamwoshia mashine nzito. Piga moja namna hiyo. Lakini jitu ni likubwa bado, hata kimpiga hivyo bado haitoshi namna hiyo. Yake kutanisha alikuwa anakula kipigo kizito. Jamaa alikuwa lina nguvu kweli. Basi jamaa akahangaika peke yake aweze kujitoa pale, lakini kila kitesti uwezo hawezi. Dadake anamtia moyo na mboost nguvu kumtia moyo hivi na pale, basi ajitahidi kupigana, ajitahidi yani asije akauawa hapa. Kila akijaribu inaishia kula kibano tu mzee. Analipigiza lakini jamani lizito likubwa, piga ngumi nyingi. Lakini jamaa lizito lakini wapi? Kwa mashine nyingine tena. Piga bonge ya jiwe, bonge ya dude. Lakini jamani likubwa ni lizito bado alisikii. Alishia kuchezea kibano tu, kwani jamaa ana uwezo mkubwa kuliko yeye. Kwa kila alivyotest uwezo bado alikuwa ni mdogo sana. Piga mabuti lakini ngoma wapi? Kaka jitahidi atakuumiza. Mpe kitu, mpe kitu. Kila kipiga jamaa alisikii, lakini akimpelekea mashine, bwana. Yakipigwa moja tu inavyomuingia usipime. Na kwenye ukuta kuna fito zile ngumu ambazo zimechongwa, zina michongo, yani ukitupiwa hapo unakufa. Kwa anasema sasa dogo akaona atumie tu akili. Ni mjanja kweli yani. Akajifanya shangaa kitoe. Kama angalia nini hapa hii. Piga kwenye mchanga wa macho, akaanza kukimbia.
Sasa kufa ni kawaida hapa. Mdogo analeta utani lakini ana jinsi, ni maskini sana kwao na yeye ana uwezo mdogo. Hana budi kupigana. Sasa watu wamebeti pesa zao wanataka waone maendeleo hapo. Baadaye akamzunguka namna hiyo, akamkocha akamvizia jamaa amezubaa akamwahi. Panda pale juu mzee mzima, akamshika kichwa pale kwanza. Yeye mwenyewe kichwa akili yake iko sawa sawa vizuri. Piga bonge la kichwa ni. Akampiga kichwa kizito. Jamaa akaumia lakini na yeye pia aliumia. Hii kichwa alipiga hapa ni kichwa ngumu mno. Naye akapiga kichwa akawa ameumia. Baada ya kuumia akaona kama mpinzani wake mbona amelegea. Kumcheki jamaa kalegea na ni kubwa kweli. Akaona okay, kama analegea manake miguu yake haina nguvu.
小叶，
Asa ngoja hapa naenda kummaliza. Akaja kumtest, je, amelegea kweli au mbona kaganda huyu? Kumgusa, hey! Jamaa kapiga kiela kaona okay, kumbe umeumia. Jamaa akaona hamna shida. Akaenda kuanzia mbali, alikuja na speed usipime. Cheki ngoma hii. Alijikoki mbali hiyo. Kaona mpelekee bonge ajabu mzee mzima. Hey! Akiwa amesubaa mzee na habari akapanda hapo juu mzee. Bonge la ngumi mzee mzima. Cheki nampelekee bonge ya dude hiyo. Piga bonge ya bude kwenye shingo. Ase hii ilikuwa ni mzigo mzito. Paka chini. Watu walobeti, oh kaka afadhali umetisha. Watu wakafurahia kweli. Ameshinda mchezo mwingine tena. Sasa kashinda mchezo mwingine tena. Watu walimshangilia sana.
完了完了完了完了，全出惨了！
Bosi ya kupendezwa wanamwita Leili, ya kupendezwa na huu mchezo ulivyochezwa. Anataka kutoka, mdogo wake alikuja kumtia moyo hapa.
的是时候，
Basi mtu kufa hapa ni kawaida, kutokea umekufa basi hauna lako.
相负你心
Aka ametulia, anamwita Lindong huyu. Mdogo wake alikuja, kaka, wanapendana kweli maskini. Kaka akaanza kulia. Uko ulikuwa vizuri. Akasema kweli nilikuwa niko vizuri.
你跟我是相
Usiogope sasa. Mimi mjanja. Tutashinda tena. Usipigane tena, watu ni wakatili kaka.
咱不打了。
Ah, ni katili sana, usipigane nao. Na anajiita katili mbele yangu hapa. Wote wakitaka hata wakiwezekana waje. Hamna katili mbele yangu. Umesikia sikia. Napigana raundi nyingine tena ya mwisho. Ili tupate hela mara tatu tukanunue dawa ya baba anaumwa. Sawa? Napigana tena raundi nyingine moja tupate hela nyingi mara tatu ile ya kwanza. Ili tupate dawa ya kumpelekea baba akiwa anaumwa, sababu hela kununua dawa hatuna. Basi walikuwa wanapigana wote hii kwa ajili baba yao alikuwa anaumwa. Bosi akamuita mchangishaji, njoo. Huyu mjinga anatoka wapi huyu aliyekaa pale?
没啥来路，
Kama mimi sijui chokora tu yule. Chokora ameshinda mara tano, anaita chokora. Wewe mpuuzi nini? Ah, okay, nilikuwa busy kwa sababu hela zake bana. Kashinda mara tano, huwezi kuamini. Sasa tumechangisha hela nyingi sana, nataka tumlipe hii ambayo ameshinda. Kwa sababu hata hivyo haya mawe ni mengi mno, hatuwezi kuzidisha ya uwanjani.
酸成
Kwa nafikiria hii pesa ikiwa ni nyingi, ya mawe yakiwa mengi. Unamaanisha nini kusema hivyo? Nimekwambia usifumage pesa. Sema pesa mafunzo, mafunzo bwege wewe.
修炼修炼，
Haya mafunzo mheshimiwa, mafunzo. Sikia.
加倍。
Mwambie tuna beti mara 20. Akishinda hii raundi anachukua pesa mara 20. Kwa hiyo ongeza raundi moja, apela mara 20. Jamaa akaenda pale.
少来点。
Yaani hey, akishinda raundi nyingine tena hii, bosi kasema apewe mara 20.
剩
Mara 20? Anamaanisha nini hivyo? Bado nimesikia vibaya.
20。
Anasema mara 20 kwamba unalipa mara 20. Yaani ukishinda hii mechi moja ya mwisho wanakulipa mara 20 ya vile ya kwanza. Kwa hiyo ukishinda hii mechi ya mwisho. Jamaa akapiga hesabu na shida ya pesa. Anyway. Raundi ya sita ianze. Watu wako wewe, mimi naweka hela. Ikawekwa raundi nyingine bwana. Sasa ukiambiwa pesa ikiongezeka manake mzigo unaokuja ni mkubwa. Wasikia? Kakusanya hizo hela nyingine, wacha niingie raundi nyingine ya mwisho.
去啊！
Nenda sasa. Na nipiga. Mdogo wake anapenda kudeka kweli. Wanamuita Kintang. Lindong akasema ataingia mechi nyingine tena.
20倍，
Mechi ya sita mara 20. Pesa nyingi eti.
Anaingia kwenye ulingo. Mara geti likafunguka, hakujua nini kinakuja kupigana naye raundi hii. Geti lililofunguka, hakujua nini napigana naye. Ase, e bwana e. Raundi hii lilikuwa ni lijitu, yani limnyama fulani lilikuwa linakwenda kupigana naye. Mnyama anafunguliwa atoke, hataki kutoka nje. Jamaa kucheki mzee, akaona mkia, alishtuka hatari. Hapana! Anataka kukimbia airishe mchezo. Ukishaingia kwenye mchezo huwezi kutoka tena. Akaamba huwezi kutoka. Akitaka kutoka anamzuia atoki tena. Mechi hii lazima acheze. Kiumbe anaanza kupigana nacho raundi hii. Jaribu kutoka anamzuia, aruhusi kutoka. Anaenda kupigana na kiumbe ambacho hajui kitu gani hicho. Kajaribu kuvunja hii fito, hiyo silaha yake ya kumsaidia, lakini wapi? Piga hii fito lakini wapi? Piga fito lakini wapi? Ngofua lakini wapi? Sasa yule mnyama anavyotoka katika keji kule. Sasa wakati ule anaanza kungofua pale, yule mnyama anakuja, akiwa anavyokuja mpaka kuna mapepo yanaingia katika dunia kama hivi. Yale mapepo yalikuwa yanaingia katika dunia kama hivi, yale ambayo yalifunguliwa kwa geti kule. Sira kinyama lijapewa chakula muda mrefu, kwa kumleta kwa udogo lije kumuua. Bwana hii. Kosa namna hiyo. Lina magamba magumu kwa ni ngumu kupigana nalo. Kizembezembe namna hiyo. Watu wakampa kitu huyo. Linyama lina hasira, lina njaa muda mrefu. Rukia namna hii mzee. Lilimkutanisha safari hii mzee. Alipewa kitu mzee. Watu wakampa kitu huyo. Sasa ile mnyama lina njaa, afu isitoshe lina hasira. Limekuwa likiteswa muda mrefu. Kwa hiyo amelifungulia lilikuwa ina hasira hatari. Ndio akaona Mungu wangu nimekufa. Kosa namna hiyo mzima. Lina hasira mbaya. Kuja mbio la hatari. Likala mtimua mzee mzima. Watu wanaangalia wewe. Watu wakampa kitu. Linakuja mzee mzima.
兄弟，
Jamaa kaambia, jamaa sikiliza. Rafiki yangu sikiliza.
欺负
Hawa tunyanyasa bwana, tushirikiane mimi na wewe. Utaniwa tushirikiane bwana. Piga machina na hiyo. Kuta mpaka pale chini mzee. Jamaa akamfuata mpaka pale. Tushirikiane ndugu yangu, tushirikiane. Kosa mabao namna hiyo. Napiga bonge la mabao mzee. Kamata mzee tu.
商量商量，
Tushirikiane rafiki yangu. Tunyanyasa, tushirikiane ndugu yangu.
肌肉，就是
Nitakununulia kuku bwana. Nitakuletea kuku upate kula. Tushirikiane mimi na wewe nakuomba. Tushirikiane afu mimi nitakupatia wale wanyama wanapenda kula wale. Wale wanyama wanapenda kula kule msituni wale. Nitakuletea wanyama watakula wa kutosha. Tushirikiane mimi na wewe. Sawa? Kumbe mnyama anasikia sauti ya mtu ukiongea na kuelewa tu. Alipomwongelesha alisikia. Tushirikiane nikutoe hapa.
也累了，
Akama anajua una hasira na wewe. Tufanye hivi, nitakupiga ujifanye kama vile umeumia ili wanione nimeshinda waniache. Kwa hiyo nitakupiga ngumi ujifanye umeumia umekufa ili waniache mimi na wewe. Sawa? Wakawa wamekubaliana. Lakini wakati wamezubaa pale, kuna mashetani yalikuwa yanaingia katika dunia. Ule mlango uliokuwa umefunga, uliwafungulia, walikuwa wanatoka. Huyu kiumbe akawa amewaona. Baada ya kula naye dili huyu kiumbe, jamaa akaona hamna shida. Kiumbe alivyozubaa mzee mzima, piga bonge la kelele mzee. Bonge la ngumi. Piga bonge la jabu mzee. Bonge ya ngumi. Asei. Ile kiumbe likazima hapo hapo yani. Lile lichui likafia hapo. Yaani likazimia hapo hapo mzee.
小
Haya, amesikia. Kumpiga mtu ni dhambi, lakini kupiga kwenye uso haitaki.
点
Nimeshinda, mnasemaje?
听到没？
Nimeshinda. Watu wako wewe. Walikuwa waamini kama kashinda. Na kweli kumbe ameshashinda. Watu wakasema tayari nimeshinda. Mimi nilibeti kwake nimeshinda hapa. Jamaa akaona atoke mbio mbio, asije akafungulia mnyama mwingine tena, ikawa hukumu kwa maisha yake. Lakini kumbe alikula dili na yule mnyama kwamba amsaidie kutoka hapa, yeye atamfanyia mpango amletee msosi.
这儿都不吃。
Mara 20? Hamna stahili namna ile. Yaani kwa ni kifo nakiona hivi hivi kama sababu mnyama nimemuongelesha, ile kibao ingekuwa imeniua. Anakumbuka kupanga mbinu na yule mnyama, mnyama kama amemsikiliza. Sasa watu wakashangaa pale. Watu wakaanza kugombania ilikuwa mechi yetu. Sasa mkuu wa ile eneo zima akawa amekasirika baada ya kuona yule mnyama kashindwa kumuondoa yule jamaa. Pumbavu. Bosi, bosi. Mheshimiwa, msijue mtoka wapi hao. Wana uwezo fulani hivi. Sitaki kujua. Na nitafutie watu wanakaa wapi, nataka kuwaona tena. Nenda kuwatafute wanaishi wapi.
Mkubwa akawa amekasirika, wanamuita Leili, akawa amechukizwa. Lakini binti alikuwa hapa, mdogo wake na Lindong alikuwa hapa. Huyu bwana alimpenda kweli. Baada ya kusikia harufu yake akawa amevutiwa na huyu mtu. Sasa baada ya kushinda kule, leo akawa arudi nyumbani anapiga story. Sema ulitisha, kama mna kitu. Kama sio kumwomba yule mnyama niache, ningekuwa nimekufa. Basi tusipigane tena bwana kaka.
赚钱弄得
Tutatafuta dawa ya kumtafutia baba dawa, tuna damu la kumfanya baba aweze kupona. Inabidi tupigane kule. Wakiwa hapa upepo ukawa unazidi kuwa mkali kweli. Kumbuka alipigana kwa ajili ya kutafuta dawa kwa ajili ya baba yake. Wakiwa hapa kuna upepo ukawa unatokea mkali kweli. Sasa kata amekaa hapa hivi, mara akashangaa binti mmoja anapita mrembo kweli. Lindong kumuona. Eh bwana eh. Alishangaa amevutiwa ghafla na urembo wa binti aliyopita hapa. Jamaa akajikuta anafuata.
哥，
Kaka unaenda wapi?
哥，
Kaka unaenda wapi? Binti kugeuka akawa amefunga kama vile amfuatilie. Wewe wewe.
啊！
Wewe malaika. Sasa mitaa ya maeneo aliyokuwa hapa, kuna mama mmoja alikuwa analia analalamika kweli. Mume wake amekwenda mawindoni hajampata. Mama alikuwa analia kweli kweli. Sasa mume wangu amekwenda msituni kutafuta chakula cha mawindo. Baada ya kurudi huku sijamuona tena mume wangu mpaka sasa hivi. Nilichopata ni hizi nguo zake zimeliwa na mnyama, haziko ziko na damu. Binti alipocheki, mama analia mume wake amepotea msituni kama vile ameliwa na mnyama hivi. Lakini binti kuangalia ile vazi kala latoa moshi fulani wa kichawi. Binti kuna kitu alikijua. Kumbuka kuna viumbe wanaitwa yimo. Yimo ni wale mapepo ambayo alifunguliwa na wakati anatoka. Sasa binti alielewa kitu, akapeleka ujumbe kwao, kupeleka kama signal. Sasa baada ya kugundua binti kwa kuna mapepo yameshaingia tayari, alituma ujumbe wa kichawi kwa mama yake nyumbani kule kwao. Kwao ni huku wanapoita Nine Heaven Palace, yani mbingu ya saba. Alipeleka ujumbe huko. Basi kwao binti huyu ndi hapa. Huyu ni mama yake mmoja akiwa ametulia, ani mlezi wao kama mwalimu wao yale hapa. Akiwa ametulia hapa, ilitokea ujumbe fulani ulikuja pale. Akiwa ametulia mama kama hivi, ujumbe ulitumwa hapa, ulisema hivi: ni wakati ambao mapepo waliofungwa miaka iliweza kupita 100, ni wakati wanarudi kwao.
异动，
Nenda katika ukoo wa Dao ukajadiliane na wao.
柔儿，
Akaambia hela, mwambie Kinzu tuondoke, nataka niwafuate kule tukajadili katika ukoo wa Dao.
道宗
Mapepo yameanza kurudi tena duniani. Basi akamchukua mfanyakazi wake akaamua kuondoka. Sasa tuingie upande huu. Katika hii milima ni katika ufalme Dao anapoishi, yani Dao ndio huku.
青竹
Yaani ni ukoo wa Dao. Ikabidi mama aje huku kuja kuzungumza, kujadili hili swala na watu wa ukoo mwingine. Huko akalalamika Kinzua muoni mwanae Kinzua, hamuoni kaenda wapi. Basi walikuja katika ufalme wa Dao, ukoo wa Dao. Hapa ni kuna ukoo wa Dao. Walikuja kujadili kuhusiana na lile swala la wale viumbe walioingia mapepo yani.
事出紧急，
Asema nashukuru kukuona umefika kwa muda mwafaka kuhusu lile swala la mapepo.
收到应
Asa mara tu nilipopata ujumbe nikaona nije moja kwa moja kwako kuja kukueleza kuhusu hili.
百年
Kwani mapepo walifungiwa miaka 100 ishapita?
怎会？
Wametokaje tena?
数百年时，
Asa miaka 100 ni mingi ndio, lakini kumbuka miaka inaenda na dunia inabadilika. Ule uzio uliokuwa umefungwa na mwanzilishi wetu umefunguka, kwa mapepo wanaingia tu.
模式去除。
Lakini nasikia hawajatoka wote bado, ila wako mbioni kutoka wote. Tu tukajadili na mamasta wengine wakubwa, the great masters.
三位掌教
Watu kawafuate mamasta wa ukoo wakubwa zaidi. Maana kasikia master wa ukoo hawezi kuja kwa shughuli kama hiyo. Alikuja mjumbe mmoja mwingine, naye pia kapokea ujumbe vile vile kwamba mapepo wameanza kurudi tena duniani.
之后再无佛祖。
Asema kwa jinsi nilivyoona mmekaa mnajadili kuhusiana na swala la mapepo, mwanzilishi na mrisi wetu hayupo tena. Unachani kusema hivyo? Kwani wao walikuwa wanasema kitu gani? Huyu ni binti katumwa kuwakilisha, yuko na wakubwa zaidi, yani wakuu wa ukoo mkubwa mwingine walikuja hapa.
心敬神，
Asema mpe heshima huyo, ni mwakilishi wa Great Three Masters alitumwa hapa. Mpeni heshima, msijali. Wanamuita Wudao.
门三
Asema niwasikia. Tumuomba master aje kujadili, wanatumia mtu kama huyu ambaye mwakilishi ambaye hana adabu. Ina maana gani?
门有
Kwani shida yenu ni nini? Tujadili, lakini mamasta wetu wako busy, hawana muda wa kuja huku.
三大
Wako busy na mara kanituma mimi kufikiria masuala ya kutengeneza ngome zaidi iwe kubwa.
王朝
Ngome?
除魔
Tupo kujadili masuala ya mapepo wanaingia katika dunia.
各
Wewe unaongea masuala ya ngome?
Hii inamaanisha nini kusema hivyo?
一魔行踪，
Anasema kama sio masta yetu kutengeneza uzio katika ngome hizi, mpaka leo na majeshi yako wote na wanafunzi wako wote msingekuwa uhai.
王
Kwa hiyo ni swala la kuheshimu masta wetu.
莫说 情，
Na mapepo wanavyokuja, nataka kuona jinsi tutakavyopigana navyo.
你们
Alafu isitoshe binti yako alipigwa wakati uliopita. Huan Huan.
全民戒备四
Binti yangu alipigwa ndio. Lakini swala la ulinzi wa taifa letu na mapepo ni wajibu wa kila mtu. Mimi na mamasta wengine wote.
责无
Hata 3 master waliokutuma watakiwa waje hapa.
三宗之首，什么？
3 master? Bado tu mnatupa cheo cha juu namna hiyo.
这论
Umesahau binti yako Huan Huan alipigwa na Kinzi wakati uliopita.
会武啊，
Au mnasahau? Nafikiri tumesahau.
怕还记忆犹新吧？
Mnatupa cheo kikubwa sana watu wa Great Masters.
蒙师妹，
Asema hata kama ile ilikuwa ni mechi ya kawaida na kupigana, mwanzilishi wetu alituma tukipigana tusipigane kwa ajili ya madaraka, tupigane kwa ajili ya kumlinda mrisi atakayetusaidia kufunga mapepo hawa.
走。不
唉，佛祖封丢了
Nishaambia mrisi hayupo. Mwanzilishi wetu alifanya vile, lakini mwanzilishi hayupo.
佛主
Na kumaanisha hakuwa na mtoto hata ambaye angemrithisha nguvu zake. Mapepo anarudi sasa.
说，
Ambaye alikuwa anatakiwa kuwafungia hayupo. Mwanzilishi wetu aliondoka na nguvu zake, hakuacha chochote kile. Hakuacha hata mrisi. Kivote vile kuwafunga mapepo hao mpaka patikane mrisi aliyemrisi mwanzilishi wetu ambaye ni Saint Emblem. Kama hayupo, manake sauni kuhusu kuwafunga mapepo.
那是不
Wao mtakaowafunga mapepo mimi naishia. Hakuna mrisi, kwa kazi ipo kwenu. Na wewe akampulizia sisi ni uchawi sisi nini kama kutoka. Sasa huyu alikuwa anapingana kwamba hakuna mrisi aliyeachwa na mwanzilishi aliyefunga mapepo. Asa naamini mwanzilishi yupo. Kama pepo amekuja, mwanzilishi atakuwa aliacha mrisi wake. Na alituambia tukiwa tuna imani mwanzilishi atapatikana mrisi mwingine wa kutusaidia. Sasa chemba ambayo ilikuwa imefungiwa mapepo iko msituni huku. Mwanzilishi aliyewafunga mapepo wale alikufa. Kwa mwanzilishi kufa, ule uzio ukawa umeoza miaka kupita, ule uzio ukawa umeisha nguvu. Kwa mapepo wanarudi tena upya. Na inasemekana kuna mrisi aliachiwa ambaye yuko hapa. Sasa mapepo wanatoka polepole, maana uzio bado hujaachia wote. Mapepo alikuwa anatoka mengi. Sasa binti tunamuita Kinzi alikuja msituni na kukutana na mapepo kadhaa aliyokuwa katika maeneo haya. Hem, cheki mapepo alivyokuwa haya. Haya ni mapepo ambayo yamekuja, yalifungwa miaka 100 ilishapita. Sasa ni wakati yanarudi tena katika ulimwengu wa dunia, lakini bado hawajaifungua sawa sawa nguvu zao. Binti kupigana nao hawa, alikuwa na silaha za kupigana na mapepo kwa kichawi kama hayo. Huyo anamuita Kinzi, yakamfunga kwenye miguu pale. Kwa binti yuko na nguvu za kichawi, alikuwa na panga la kichawi. Hiyo piga mapepo akazunguka pale. Yaani mapepo, kumbuka, ni miaka mingi inapita, kwa hiyo yanaanza kurudi polepole katika ulimwengu wa dunia. Na tayari taarifa ishasambaa kila pahali kwa mashujaa mbalimbali wanatakiwa warudi kupigana na mapepo, kwa sababu ni shughuli nzito itakwenda kuikumba dunia, madhara makubwa yatakwenda kutokea. Aliyefunga miaka iliyoweza kupita alikufaga. Sasa haijulikani kama aliacha mrisi au la. Mrisi wa Ancient Emblem hajulikani yuko wapi. Tuingie katika nani palace kule kule. Hii tuingie katika ufalme wa Dao. Kuna binti mmoja alikuwa anaota hapa. Binti anamuita Huan Huan. Ndio yule ambaye alipiganaga na Kinzani miaka iliyopita akapotezaga mchezo. Lakini hapo alikuwa anawaza ndoto moja alikuwa anaota kwamba mpinzani wake muda mrefu amegeuka akawa pepo. Sasa kana anaota ndoto ikawa inamtisha kweli. Anajua kitandani pale akiwa anaota ndoto ikawa inamchanganya kweli. Sasa ndoto alikuwa anaota anakimbizwa na mapepo fulani ambayo tayari ameshaanza kuingia katika ulimwengu wa dunia. Aliota alikuwa anakimbizwa na mapepo. Hebu cheki shughuli. Sasa akiwa anaota vile kitandani pale akiwa amelala, akaota amemzidi nguvu. Hey! Akiwa anaota pale akawa ameshtuka. Huyu wanamuita Huan Huan. Sasa huyu hapa ni katika ufalme anayeukoo wa Dao. Ubinti ni wa ukoo wa Dao hapa. Akiwa anatoka leo nje anapita pita zake huko.
青竹还没有消息吗？
Akiwa hapa akasikia sauti akiwa tunaongea. Sasa huyu alikuwa ni mama mmoja alikuwa anaongea.
也就
Asema sisi tunafanyaje maana tayari mapepo yameshaanza kuingia katika dunia.
师妹
Na mlisa hajaachwa. Lakini Kinzi ameenda wapi?
原
Kinzi nimemwambia asitoke, ametoka ameenda kupigana na mapepo. Na nilimwambia mapepo sio kitu kuchezea.
你自己
Hata kama na uwezo kiasi gani haruhusiwi kutoka hapa kuondoka bila amri yangu.
发错，
Lakini Kinzi katoka bila amri yangu amekwenda kupigana na mapepo.
嗯，
Kuna hali hatari itakuwa imemkuta huko.
也只是一心。
Lakini sienda kupigana na mapepo anti, kuna shida. Hata kama anaweza kiasi gani, haruhusiwi Kinzi kutoka hapa kwenda kupigana na mapepo.
小我他已经前往青阳招祖。
Kivyovyote vile, lazima nihakikishe kwamba tunakwenda kumzuia Kinzia, mwambie arudi hapa.
真的能找到祖？
Lakini sinafanya kazi ya kusaidia ulimwengu kupigana mapepo
府主大人留过
bila amri ya kutoka kwetu sisi, haruhusiwi kutoka hapa. Alafu kupigana na mapepo sio kitu cha kitoto. Hata kama una nguvu za kutosha huwezi kupigana na mapepo.
切，但需顺应。
Kivyovyote vile. Sasa binti akasikia, oh, Kinzia ameenda kupigana na mapepo. Kila siku huwa ananipiga na kuniweza. Raundi sitakubali apigane na mapepo peke yake. Lazima nimfuate. Sasa kunaye mzee wa ukoo, mkuu wa ukoo wa Dao, alikuwa anamrusisha kijana wake leo hapa. Huu ni ukoo wa Dao, huku ni ukoo wa Dao. Huu ndo mkuu wa ukoo wa Dao, alikuwa anaongea na Udao. Udao, hizi ni silaha za barafu, ni visu vya barafu vya ukoo wetu, vinathaminiwa sana. Kwa nakupa wewe wasaidie hivi, ukapigana navyo na mapepo, ukapigana na mapepo kupitia visu hivi. Na mimi nitavitunza vizuri. Sasa kanampa vile visu kijana avitulie. Sasa hivi ni silaha vyenye nguvu sana. Ongoza wenzako ukapigana na mapepo huko chini. Akiwa yuko pale, mara binti moja akavipitia pale. Binti moja akavipitia, we. Huan Huan. Ni baba yake ni mtoto wa huyu baba hapa.
爹，你忘记
Baba, ulisema utanipatia hizi silaha mimi nizilisi. Kwa nini unampa Udao?
我的说 话不，
Mimi kwani siwezi kurisi hizi silaha? Akasema mheshimiwa, kama kaka amepewa hivi visu vile vikufai wewe, unaweza kupigana na mimi kwani?
这个宝，
Mzee wake ashazoea binti yake ni mkorofi. Basi kama nao pigana mapepo, kwa hiyo mimi niwahi kabla yako nikapigana na mapepo kabla yako wewe. Kwa hiyo mimi nikakusaidia. Kwa heri kaka.
别闹了，跟我
Udao rudisha bwana.
欢欢，
Huwa sikiliza. Hivi visu nimepewa mimi sio kweli.
欢欢欢欢，师妹，
Ngoja basi kwanza, ngoja kwanza. Unaenda wapi bwana? Wewe ni mwanafunzi mdogo, una uwezo kwa sasa hizi. Nimerudisha mimi sio wewe, wewe una uwezo kwa sasa. Hata mimi nikapigana na mapepo peke yangu. Kama sikiliza.
你别跟我说了，
Kila siku Kinzia anishinda. Kinzia anashinda kila siku, sio mimi.
不能让。
Naenda kumshinda, sikubali Kinzia ashinde kwa sababu yangu tena. Kwa niaba yangu.
我知道三宗
Asema najua Kinzia anakushinda kila siku. Usiniambie maneno kama hayo. Nachukia kuniambia, nachukia. Mtu alipiga kelele kweli.
师妹，
Najua Kinzia anakushinda kila siku kwenye mashindano. Lakini huwezi kwenda hivyo. Wacha ukae ujifunze.
你干嘛？
Unataka nini?
是，
Si kaka kuniruhusu nikaondoka na wewe. Nitakupa kiss. Si unanipendaga?
我先
Funga macho yako nikuonyeshe busu zuri, nikubusu. Si unapendaga? Si unanipendaga mimi? Unibusu. Kama hutaki basi, sija basi nikubusu mimi kama hutaki. Nakubusu mwenyewe. Taki.
师兄，
Sasa anageuka hivi, binti akamtriki. Akamweka chini ya ulinzi. Akigeuka hapo anatobolewa. Akamwekea point pale. Akaambia haya sasa.
这点地，
Bado tu mpaka leo una staili ndogo, staili moja ile ile. Wenzako ushafika mbali huko, staili moja ile ile. Asubiria uone.
你还。
Ukitaka kutoka hapo nakufa. Sasa kwambia kitu tubaki na baba yangu hapa, hata mimi nikapigana na mapepo huko nje. Anaenda kupigana na mapepo.
别闹，你快回来啊！
Rudi! Rudi nimekwambia. Akaondoka na zile silaha. Mara kwa mtu akafika akamsaidia kutoka pale.
你拦
Akasema huwezi kumzuia huyo.
我，
Mwache aende. Hata mimi siwezi kumzuia. Mwache aende. Akapigana na mapepo kama anataka. Sasa tuingie kijijini kwa kina Lindong hapa. Lindong na mdogo wake wakaja huko.
有人吗？
Ah, wenyewe mpo.
人啊！
Hapa ni mahali wanapouzaga madawa. Kumbuka kuna tunda damu baba yake analitaka. Wanaita familia ni blood. Hilo tunda ni dawa ya kumtibu baba yao, ni mgonjwa mno.
这位小
Kwa shida gani?
宁血，
Nishakuletea pesa. Nipe tunda damu nimpelekee baba yangu anaumwa sana. Mzigo wa pesa huo. Sasa mawe yana thamani usipime, yani yana pesa, ni kama madini yanatumika yani. Jamaa kacheki.
怎么？
Nini shida?
是钱？
Haitoshi au maya haitoshi au nini?
药不对，
Simtosha pesa hii. Sio kutosha.
药也对。
Nashangaa tu umepataje haya mawe ya thamani namna hii? Umetoa wapi?
敢问您是？
Umetolea wapi mawe?
这是我正
Sasa nipiganie kwa maisha yangu. Hivi nikuulize swali. Ushai kumng'oa chui meno mdomoni ikiwa yuko hai na nakuona? Basi hivyo nimefanya nikapata hizi pesa. Mtu fulani mchekeshaji kweli. Sikia.
我
Hivyo basi hiyo dawa ya familia ni bado nipelekee baba yangu mgonjwa.
凝血诸国，
Anasema hii dawa inatengenezwa kwa mtu anayefanya kazi miaka 10. Kwa miaka 10 anatengeneza dawa moja. Mimi nitaitoa wapi dawa kama hiyo?
我还有什么？
Mimi ningekuwa nao hapa ningekuwa ni vizuri.
Kwamba miaka 10 ikipita ndio unaanza kupata hiyo dawa. Akasema ndio. Kuitengeneza bidi mtu afanye mazoezi miaka 10 atengeneze hiyo dawa mnayotaka.
凝血
Na mimi hapa siwezi kuwa nayo. Sasa tufanyaje basi? Kama unanipa dawa nyingine yote lakini pesa chukua.
既然你没有的话，
Au unasemaje? Nipe dawa ambayo itampa baba yangu nguvu aweze kupona kidogo. Kama dawa nyingine sio lazima ile. Basi hamna shida.
伙计，
Waida, wape dawa.
来了。
Akamwita mfanyakazi, hey, wape dawa huko. Akana cheki ya mawe, akaona yana nembo moja.
掌柜的，
Mheshimiwa, sikia. Enda kaambia mkuu Leilei kwamba kuna watu Leilei kwamba kuna watu wanatumia mawe yao hapa. Sasa huyu akaamua kaite watu kwamba wanatumia mawe yao, kwao ni makosa, kwao watakutwa hapa. Jamaa akacheki kuna kule, akanatoka. Basi tuingie usiku ulipofika, aliwekwa kikao chini na chifu wa kijiji chao cha ukoo wa Lin. Yeye kumbuka anaitwa Lindong, kwa ukoo wao ni ukoo wa Lin na huo ni chifu wao mkuu. Alikasirishwa na udogo kutoka kwenda kupigana kule.
还不知道自己。
Umeelewa kosa lako, unajua kosa lako mpaka sasa hivi.
林东，
Lindong. Naam, kwa shida gani mheshimiwa?
我不是，
Kosa langu nalijua sawa sawa.
我错就错在
Nikawa nimepigana kinyume na taratibu nikakusanya pesa.
他把那个场 子
Lakini lengo ni kumtibu baba yangu mgonjwa.
组长看到这呢，
Hamna kitu kingine. Kama una shida yoyote ile. Mimi sijaona shida, yaani ungeona mechi ya leo.
冥顽不然去，
Usiniambie upuzi kama huo. Umevunja sheria ya kijiji unakwenda kupigana na ukoo wa Leilei. Hivi unajua ukoo wa Lei ulivyokuwa na nguvu?
别忘了，
Ule ukoo una watu wengi. Ukoo wa Lei ni ukoo mkubwa. Ukoo wetu si ni ukoo wa Lin, ni ukoo mdogo.
说的迷蒙，
Na shida yako kuelewa kitu kimoja. Mimi nimepigana kwa halali nipate dawa kumtibu babangu.
还忘我呢？
Lakini sioni kosa hapo.
人望 这
Mimi nimepigana kwa ajili ya kupata dawa kumtibu babangu ni mgonjwa.
忘
Lakini sijui nini nimekereka nini?
了，
Eti ukoo wenu tofauti. Na maana ukoo wetu bali kuwa tunaogopa ukoo wa Lei kila siku.
这不 是
Mimi nafanya yangu ilikuwa inaniweza tu peke yangu.
我懒得跟你说，要
Unakosa hata adabu wewe. Unaenda kuchokoza ukoo wa Lei. Unajua ukoo wa Lei ulivyokuwa na nguvu.
回去。
Ukoo ule karibu ni katika koo kubwa nne za ukoo.
给我爹。
Koo nne za ukoo. Kwanza hatufai kuwa na ukoo. Hata shida ni wale ukoo wao ni mkubwa, alafu ukoo wao ujue ni wanne kwa ukubwa katika nchi nzima.
那 被
Hapo enda kuchokoza ukoo wa Lei. Ukoo wetu wa Lin si ni ukoo mdogo sana, ukoo wa Lin ni ukoo mdogo wa kwetu. Hatuwezi ukoo wa Lei.
拿着尾巴做人，
Mimi nilienda kutafuta dawa kwa ajili ya baba yangu.
上
Lakini sikutegemea kama ni hivyo. Wewe ni mtu wetu, wewe kumbuka hivyo. Wewe ni mtu wa ukoo wa Lin. Ama angalia Lantian.
入翠，
Ameshinda vitu vingi tu. Sasa ni mtu mwenye uwezo kuliko wewe. Lakini wewe unaishia kutaibisha tu.
你去辕门
Hebu angalia sasa hivi. Lantian kaenda mbali huko na alifundishwa na baba yako, lakini wewe una kitu kutuaibisha tu kila siku. Jamaa kacheka sana.
我笑了几？
Samahani kama nimewacheka. Mtocheka mara tatu.
第一声笑，
Cheko la kwanza nimecheka kwa sababu sisi wote ni waoga wa ukoo wetu wa Lin. Cheko la pili nimecheka kwa sababu tuna ujinga kwenye akili yetu.
笑，赢 家不
Na cheko la tatu kwa sababu sisi tunapuuza ni waoga. Yaani tumekaa tangu tutishio ukoo wetu kufungwa, tumekuwa watu waoga, tunajificha tu, tunaogopa ukoo wa Lei. Hapo sasa hivi kila mtu anamheshimu sana Lantian pasipo kusahau alifunzwa na baba yangu mimi.
又恨不得
Baba yangu alikuwa ni mtu mkubwa hapa, mkama namheshimu kipindi hicho. Alipopigwa na Lei ambaye ni mwanafunzi wake, hamjaongea kitu. Baba yangu sasa hivi ni kilema.
当年出
Kafanya kilema na Lantian ambaye alimfunza yeye mwenyewe. Lakini wote mmesahau baba yangu mlimpa heshima kama mnamwabudu. Lakini leo mnamwabudu Lantian aliyempiga baba yangu akamtia ukilema.
修炼
Au sasa hivi nahangaika kutafuta dawa za baba yangu.
下
Huku Lantian alivunja miiko akampiga baba yangu kinyume na muonekano, mala yake baba yangu akawa kilema.
如
Lakini Lantian amkumpiga adhabu. Lakini baba yangu mimi leo mnamsahau wakati alikuwa shujaa wenu wa kijijini.
受了文芍药，
Leo mnamuona kama si kitu. Mnabaki kumwabudu Lantian alikuwa na nguvu kwa sasa. Mimi najitoa kwenda kutafuta dawa kwa ajili ya baba yangu. Nyinyi mnakuja kuanza kuniongelea vibaya. Eti nimevunja miiko.
还好意思说
Kweli tuna ujinga sana kwenye kijiji chetu.
说什么？
Unamtusi nani wewe?
说？
Unatusi nini wewe? Nakupiga nikuue leo. Unamtusi nani wewe?
你怎么打我呀？
Sasa nimeongea ukweli. Kosa langu liko wapi sasa?
说不过我就打。
Kwani chifu nimekosa wapi kuongea ukweli? Si nimeongea ukweli mtupu nyie. Lindong alikuwa anaongea kwa uchungu kuhusu baba yake, alifanya kilema. Baba yake ndiye huyo alikuwa anakuja. Mpaka sasa hivi ana ugonjwa fulani ndani yake ambao unamsumbua sana. Babake alikuja hapa. Akamuita Ling Chao. Ah, chief. Chief samani bwana.
我下
Ling Xiao.
Jinsi yao. Unaona huyu mpuuzi umelea huyu. Mwana toto umelea hili. Halina hata adabu.
你来的不是时，让这样。
Baba alikuwa anakuita tu una maana. Babangu nisoma, nitakuwa. Tulia. Tuondoke bwana.
哎呦，气死我了！
Hebu mtoe aondoke naye. Jamani mheshimiwa.
不知道，
Usikasirike basi. Anyway, kijana wangu ni mdogo, si unajua tena. Ni mtoto mdogo. Haya, ondoka naye. Ondoka naye. Chifu kaa kwanza hapo.
哥，你来嘛，来来来，
Basi kijijini ndivyo wanavyoishi, ni watu ambao wana upendo muda mwingi, hao wana ugomvi hapa na pale, lakini kijiji chao kina ujinga fulani. Huu ni ukoo wa Lin. Basi akamchukua kijana wake akaondoka naye.
哎呦啊啊！
Baba usinifinye bwana, usinifinye. Akamfinya masikio kuja huku. Akawa ametoka, watu wakawa wanachukia. Baba si unaumwa, mbona una nguvu namna hii? Si unaumwa?
有劲儿啊！
Kama unajua ninaumwa. Kwa nini unaenda kufanya vurugu mtaani? Kuja hapa.
无记得我干嘛？
Nilikuwa tafuta hela kununulia dawa baba, si unaumwa bwana.
对不起，
Kwenda kule. Unajua kupigana wakati una uwezo kupigana.
大家还有点出命了。
Anasema nilienda kufanya kutafuta dawa kwa ajili yako. Hata hivyo nimepiga ile bonge la chui na uwezo wa kutosha. Au nataka kunitest uone uwezo.
勉强，
Hamna kitu, na bahati tu wewe.
狗屎运而已。
Wewe ni bahati inakusaidia.
没狗，怎么样？
Bahati, ngoja uone mechi leo. Hebu nipige kidogo uone.
要不咱们试？
Test uwezo nikuoneshe, test uwezo. Piga bonge la ngumi. Babake na nguvu hatari. Babake alikuwa ni shujaa wa kwanza hapa kijijini. Hebu angalia. Huna hata uwezo mkubwa. Unasema una uwezo. Hem, piga tena hiyo. Nilikuwa sijajiandaa, niweke miguu yangu vizuri. Haya. Piga nyingine.
所以
Unataka nyingine? Hamna shida. Usinilaumu. Piga. Yakampa hiyo. Bonge ya kitu. Ana uwezo bado, ana uwezo mdogo sana.
有这呢？
Hebu angalia mpaka sasa hivi huko level ya 5. Hujafika hata level hata ambayo ya kuweza kupigana na mtu. Eti leo una uwezo.
那
Hiyo ilikuwa sijajiandaa tena. Nataka nyingine. Piga nyingine. Njoo.
好，
Unataka tena eh? Haya, ngoja. Lakini ukweli huyu mzee ni mgonjwa hatari. Babake ni mgonjwa sana. Ajikoki tena. Mzee akashindwa kujizuia. Akaanguka. Baba! Baba! Baba wao ni mgonjwa kweli. Akampima kaona mzee ni mzima na waigizia hapa. Baba uko salama? Jamaa akaona ngoja. Mzee ana vituko huyu. Kamwekea kijiti puani, kijiti puani tena.
老头儿，装死！
Unaona? Wewe mzee usinigizie, unajua hujazimia wala hujafa wewe. Unaona? Mwongo huyu. Alikuwa anatudanganya.
臭小子！
Hebu angalia baba huyo.
那要是死，我在外面，谁帮？
Mtoto mjinga sana. Sasa unafanyaje? Mimi lengo langu alikuwa ni ila nitakusaidia usijali.
哎呦，哎呀呀！
Aya, njaa inaniuma, njaa inaniuma.
哎呦，又怎么？
Una njaa?
饿了。
Njaa inauma.
哎呦，
Oh, we. Anyway, haya baba. Unaweza kutengenezea chakula kama unasikia njaa. Mama, utengenezee chakula.
让泪
Ukoo wa leo ulikugundua kwamba wewe unakaa kwenye kijiji chetu? Hapana.
有没有被？
Ukoo wa leo hawajakutambua.
应该。
Sijui kama walinitambua au kunitambua, lakini ukoo wa leo hawakunitambua kama mimi ni wa hapa kijijini. Basi hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza kabisa. Picha imeanza na moto kama hivi. Basi ni utangulizi katika sehemu ilikuwa ya kwanza. Basi tukutane katika sehemu ya pili akiwa ni Legion mitamboni tena. Hii ilikuwa sehemu ya kwanza. Tukutane.